Tunashukuru kwa uwepo wenu hapa kwa ajili ya kuzungumza hili jambo letu ambalo limetuleta hapa. Silent Ocean kama wengi tunavyofahamu ni kampuni inayoshughulika na masuala ya usafirishaji wa mizigo kutoka nchi za China, Uturuki, Dubai, Marekani. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya jambo lingine, sio usafirishaji, lakini ni katika mambo ya kutoa katika jamii. Sote tunafahamu kwamba tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katika mwezi ule ni moja ya jambo la muhimu ni kudumisha udugu na ushirikiano, lakini pia kudumisha afya zetu. Kwa hiyo sisi kama Silent Ocean tumeona tushiriki kwa njia ya michezo. Tumeandaa tukio linaloitwa Ramadhan Cup litakalofanyika pale JMK Park mjini kule Dar es Salaam, na ili tukio litaanza mara moja mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia majira ya jioni, kwa kukutanisha timu mbalimbali za soka kwa ajili ya kushindana na kuweza kupata burudani, lakini pia kuweza kuangalia vipaji ambavyo havishiriki katika mashindano mbalimbali, lakini pia kuweza kama nilivyosema awali kujenga mshikamano kati ya jamii mbalimbali katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mashindano yale yatachukua siku 29. Mashindano yale yatakuwa ya makundi matano ambayo kila kundi litakuwa na klabu 4, kwa maana tutakuwa na klabu 20 tunategemea zitashiriki, ambazo sehemu kubwa zinakuwa ni taasisi mbalimbali ambazo tutazialika kwa kutoa hizi fomu ambazo tunazo hapa, ambapo ndani ya hii fomu kuna kanuni, kuna sheria, kuna utaratibu, lakini pia kuna fomu ya ushiriki katika mashindano haya ambayo taasisi husika zitaweza kuchukua hizi fomu makao makuu ya kampuni ya Silent Ocean Lumumba na Udoe, floor ya 7, na kuweza kupata fursa ya kushiriki. Kama kawaida mashindano yote lazima yanakuwa na zawadi mbalimbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hili ndiyo kubwa ambalo tumewaitia hapa kuanza kwa mashindano ya Ramadhan Cup wiki ijayo, ambayo yatafanyika kwa siku 29, ambapo kuna klabu takriban 20 kutoka taasisi mbalimbali zitashiriki kwa lengo kubwa la kujenga mshikamano, lengo kubwa la kuburudika, lakini kubwa pia kuangalia jinsi gani tunachangia katika jamii kwa ugunduzi wa vipaji mbalimbali ambavyo saa zingine havionekani katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa uwepo wenu na tunaamini kabisa taarifa hizi zitawafikia taasisi mbalimbali na wananchi mbalimbali kuja kujumuika na kupata burudani kipindi kile cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asante sana. Utaratibu uliokuwepo ni kwamba tuna hizi fomu ambazo ndiyo tumekuja kuzitangaza hapa kwa klabu zingine zitakazopenda kushiriki katika hizo klabu 20. Zitakuja kuchukua hii fomu pale Lumumba, itazijaza, itafanya registration ya wachezaji ambao wachezaji 20 na picha zao na kila kitu zipo humu ndani. Then utaratibu mwingine utakuwa unaendelea wa kuconfirm, kwa sababu jambo hili tumeshirikiana na mamlaka ya mipira hapa Dar es Salaam DRFA na taasisi zingine. Kwa hiyo klabu zipo tayari chache, lakini klabu zingine ambazo zinaweza zikawa ziko tayari kushiriki, basi ndio lengo tukasema ili kuweza kuwa na fair play na mjumuiko ambao una mchanganyiko wa watu tofauti tofauti, tulitangaza hili jambo ili liweze kuwa kubwa na liweze kupata vipaji mbalimbali. Bado hili linajadiliwa na uongozi jinsi ya kama kutakuwa kuna mchango wowote, kwa sababu kuna gharama za uendeshaji. Kwa hiyo bado tunalifanyia kazi. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado halijakuwa kipaumbele kikubwa, lakini mashindano yapo. Yes, brother hapa.
Ya mashindano ya Ramadhan Cup.
Nilikuwa nataka nikazie kwenye hili jambo la mwisho na ambayo maswali yaliulizwa kama mawili matatu, lakini yote yalikuwa yanagusa engo hiyo hiyo. Moja, kuchukua mashindano haya tulikuwa na target ambazo tulizoziweka. Kikubwa kuangalia haya mashindano si mageni, lakini kwetu sisi ni mara ya kwanza kushiriki. Malengo na dhamira kunyanyua vipaji na kwa kushiriki kwa makampuni basi kutangaza biashara ya kampuni ambazo zinashiriki. Tunataka kufanya jambo ambalo liwe kubwa zaidi tofauti na lililopita. Tumeangalia changamoto nyingi zilizokuwepo nyuma na tunataka tufanye kitu tofauti na wenzetu ambacho walichokuwa wakikifanya. Kwa hiyo target yetu kama kampuni zitashiriki, basi tutakuwa kwenye msaada wa kuweza kutangaza kampuni. Na kama kuna baadhi ya vijana ambao hawakufikia malengo, tuwe msaada wa kufikia malengo yake. Limeelezwa swala la timu ya Silent Ocean nayo kushiriki. Moja ya target zetu kuweza kushiriki, timu ina malengo yake na ina dhamira yake, lakini iko nje ya malengo ya Ramadhan Cup. Timu ina malengo yake na Ramadhan Cup ina malengo yake, lakini vitakuja kusaidiana. Huenda timu yetu tunahitaji ifike sehemu fulani, tukamuona kijana ambaye anashiriki ligi ya Ramadhan Cup akaweza kutusaidia kuitoa timu yetu kuitoa sehemu fulani kuipeleka sehemu fulani. Ina maana hapo tutakuwa tumeweza kusaidia kumnyanyua mchezaji kipaji chake na kuendeleza gurudumu la soka Tanzania.